Juu yao. Kwanza tuelewe kwamba Musa katika shughuli zake zile za uongozi alikuwa hafanyi kama Musa wa kawaida. Kumekuwaga na roho iliyo ndani yake inamfanya yeye kuwa mtu wa tofauti, iliyomgeuza ndio inaoperate. Ndio maana ana ushindi wote ule, ndio maana anakabiliana na Farao vile bila shida. Kumbuka wakati ambapo alikuwa anazungumziwa akipewa lile jukumu, alikuwa akijitetea sana, siwezi hivi, siwezi hivi, tuma mtu mwingine, ikawa mabishano mengi. But when the Spirit of God came upon him, hana hiyo shida tena, anamkabili Farao pasipo uoga wowote. Ni kwa sababu hayuko mwenyewe. Lazima tubadilishwe tuwe wengine kabisa. Kwa hivyo sasa ameendelea kuoperate hivyo, na sasa hapa kuna watu wengine nao wanastahili kufanya hii kazi pamoja nao, lakini hawana ile roho na hawawezi kwenda tu, haya nimewachagua nendeni. Tunaendaje sasa? Tutaenda bila vifaa. Sasa tulieni. Ndio sasa hii roho ndio inafanya kazi. Hii kazi haifanyiki kwa watu wakiwa play. Sasa hii roho iliyo ndani ya Musa lazima iwaingie wao ndio waifanye ile kazi wanayostahili kuifanya. TAUSA hii tunatamani sana kuiweka chini ya himaya na utiifu wa Kristo Yesu. Lazima tufanye hivyo, la sivyo itaishi kuwa imetawaliwa na sasa lazima sisi wenyewe tuwe tumeazimia kufanya hivyo. Ni watu wangapi wako tayari kwa ajili ya hiyo? Kwa sababu huu ni mwaka wa 2025 na ndani ya moyo wangu ninaazimia ya kwamba hii TAUSA isiachiliwe tena kwa mikono ya madhabahu maovu. Haleluya! Tumeanza mwaka vizuri na tunaendelea vizuri, and you can see the breakthrough. Na sasa tunastahili tukatalie pale. Amen. Tukatalie pale kwa sababu inaathiri mambo yako na yangu, yani eneo hili linakuwa limeathirika. Lakini wakati ambapo Mungu ametawala na ameheshimika, sote tutaenjoy baraka za Bwana. Unaona kwamba wakati mbingu zimefungwa, mvua hainyeshi, tauni imeshuka, pia watu wake Mungu wako chini ya jua hilo, they get the effect. Na ndio maana wanaambiwa basi wanyenyekee, waombe kwa niaba ya nchi yao, maana hata wao pia wako kwenye nchi gani hiyo? Ama vipi jamani? Kwa hiyo kama kuna athari yoyote katika nchi wakati wateule wamelala, athari hiyo itakapokuwepo, they will also feel it. Kama ni kiangazi watakifeel, kama ni hali ya tauni wataifeel. Lakini sasa wakichukua nafasi yao na kuomba kwa niaba ya taifa, mambo yanakuwa mazuri. Sasa kwa hiyo tumepata kuelewa kwamba TAUSA hii hatuwezi kusema sisi tumeokoka TAUSA na ikae tu. Hapana. Unaona sasa unakuwa na kazi ngumu sana kwa wakati unapotaka kuanza business, kwanza unakutana na vigingi na vitu vingi viko hapo. Lakini je, kama vingekuwa vimeshughulikiwa ungekuwa uko vizuri sana. Gharama ikishalipwa mambo yanaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Gharama ikishalipwa na sisi wazazi, watoto wetu wataendelea vizuri. Acha sisi tukutane na hii gharama, tung'oe visiki kabisa, na tukishang'oa tusikubali kumee kitu, watoto wetu waendelee kwenda vizuri. Amen. Wangapi wananielewa? Yes. Sisi sasa Mungu ametuchagua kuwa generation hiyo. Hii sijui makanisa mengine, lakini naona ili kanisa hili ya kwamba Roho Mtakatifu amekusudia kunena na sisi, ya kwamba amekusudia kuileta, kubadilisha utawala wa hili eneo, na litabadilika kupitia kwa hawa wachache, sisi wachache. Hata mashetani walalamike ya kwamba TAUSA kuna watu hatuwaoni wanatusumbua, tunashinda kutua pale. Hiyo ndio tunataka. Haleluya. Yes, wakiamua anataka kutua nini wanye hapo, anashindwa. Wanashindwa kule hakukaliki. Wakiangalia kule unaona si hawa, wakiangalia kule unaona si hawa, wakiangalia kule hawa wamelala hawana shida, wakiangalia kule, lakini huu moto unatoka wapi? Kuna mtu anaomba mahali lakini hatumuoni. Kuna mtu anaachilia makombora huko pale, unasikia tu mizaka inaingia kichwani, nani ananipiga? Nani ananipiga? Humuoni mwenyewe. Kitakachokusaidia ni utoke mbio, toka hapo, hapa kuhusu. Wewe unauliza maswali na unaumia tu. Ondoka. Lazima pawe hivyo. Haleluya. Yaani pepo likidondoka hapa TAUSA kwa bahati mbaya, ile mikwaju litakula, itatoka kwa njia ngapi? 7. Lilikuja kwa njia moja, litatoka kwa njia ngapi? Na lisirudi tena. Sasa tuna mamlaka hayo.
Tukubali kugeuzwa kuwa mtu mwingine, that we start operating in the spirit. Tutolewe. Mi humwambia Roho Mtakatifu, Bwana Roho Mtakatifu, hebu nishike mkono, tupande na wewe. Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nisafiri na wewe katika roho. Bwana, mimi nataka nisafiri na wewe. Wewe katika pilika pilika zako za roho hizo, nishike mkono tuende pamoja hivi. Nionaje na mimi pia. Ufungue macho yangu ya kiroho nione balaa mahali ipo. Yes. Sasa hiyo ndio macho ya pili hiyo. Macho ya mtu huyo wa pili, mtu huyo mwingine. Mtu wa zamani macho yake yako hapa hapa. Wa pili ana macho ya rohoni, yanaanza kuona vyanzo. Watoto wetu wanaharibika kwa sababu kuna spirit ya hii ndio itatokea hapa, ninaivunja kwa jina la Yesu. Naona watoto wakifunguka, yaani Roho Mtakatifu anasafiri pamoja nawe katika roho. That's the kind of prayer to pray even today. Roho gani mpya ndani yao? Mlikuwa mjafika Ezekieli. Nami nitauondoa. Hebu tufike. Fikeni sote tusome hapo pazuri jamani. Tusome kwa pamoja na kwa sauti. Ezekiel 9, 11, 19 and 20. Tusome kwa sauti, twende nami. Nami bado. Shout kama watoto wa Nasari bwana. Twende.
Nami nitawapa moyo mmoja.
Ehe.
Nami nitatia roho mpya ndani yao.
Ehe.
Nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao.
Ehe.
Nami nitawapa moyo wa nyama.
Ili ehe.
Na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa watu wao.
Ehe. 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 Self-explanatory. Inajieleza yenyewe. Haleluya. Inajieleza. Yaani kama wewe hujaelewa tangu nianze kuongea sasa hii bwana. Yaani kama basi ulisinzia hapo mwanzo, yaani hapa fungua macho yote. Shika hapa sasa. Huyu ni Mungu anaongea. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao. Ina maana kwamba kuna roho waliokuwa nayo hapo awali si hitaji. Nawapa roho mpya kwa sababu kuna safari nataka waiende, kuna hali nataka wawe nao katika maisha. Nami nitatia roho mpya ndani yao. Endelea. Nasema nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao. Kuna mwili, kuna moyo umekuwaga nao wa kawaida ambao unaondolewa. David tumesema pale katika Psalms 51 anasema uniumbie moyo safi. Ina maana hapo awali nimekuwa na mchafu, si utaki huu. Sasa Mungu anasema sio kutengeneza, sio kukarabati, sio kuosha. Haleluya. Afadhali Isaya alisema mimi ni mtu wa midomo gani? Michafu. Mimi ni mtu wa midomo michafu, nakaa katika watu wenye midomo michafu. Halafu katolewa kaa na kerubi kule likaja likachoma midomo yake ikatakasika. It's all the same. Lakini hii, this one goes deeper. Hapa huu moyo hauoshwi, haukarabatiwi, hauponywi. It is a transplant. Hallelujah. Nafikiri transplant ni kutoa na kuweka nyingine. Unaposikia kidney transplant, ametolewa ile mbovu akapachikwa nyingine. Ama vipi wasomi? Nimekosea? Transplant ni hiyo, kidney transplant. Sio kutibu, sio kushona paliporaruka, transplant. Haya bwana. Sasa Mungu anasema kulingana na huu moyo unaoperate ndani ya hawa watu, si utaki tena. Hiyo sio ya kuosha, hii ni ya kutoa kabisa. Kuna vitu katika gari naambiwa, my friend, hii ni kubadilisha. Yaani fundi amejaribu, kisha amefungua, amefunga, imeenda kidogo imerudi tena. Amekuja akafungua, akarabati, kashikilia shikilia. Hata kwingine fundi anakuambia sasa hii bwana tunakufanya, lakini hii unashikilia shikilia. Unapojiandaa kununua engine mpya ama gearbox mpya, hii itakuaibisha siku moja. Kwa hiyo jipange kununua nyingine, ndio tunaambiwa hivyo wakati mwingine. Kwa anaikarabati hii, fundi unamwambia sasa hiyo hutaki kuingia gharama. Sasa unasema bwana, hii itengeneze tu hii. Fundi anamwambia mahali imefikia nitatengeneza kweli, lakini sikudanganyi. Hii usikae nayo kwa muda huu, jipange kununua nyingine. Wewe unaenda nayo kweli, iko siku kama hukusikia utaitana ukiwa porini. Halo, fundi uko gari, niko bwana, hii kitu imefeli.
Si nilikwambia ndugu yangu hiyo kitu. Sasa hiyo gari haiwezi kutuma fundi hapo, itafuta mtu akuvute uilete garaji ikae hapo, ukinunua tupachike nyingine. Yaani ndio moyo wa aina hiyo. Huo moyo, Mungu anasema moyo umekuwa wa kijiwe, siwezi kuoperate na moyo gani? Wa kijiwe katika miili yao. Nitaondoa moyo, nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa. Nikishaondoa moyo wa kijiwe mwenyewe nauwapa moyo wa nyama. Kwa sababu gani? Sababu inanifanya nifanye hivi ni kwamba huo moyo wa kijiwe hauwezi kuhandle staff yangu. Haleluya. We keep on singing we are more than conquerors, tu zaidi ya washindi nini na nini, but the victory you need haiwezi kuwa acquired kwa moyo ulionao. Lazima ugeuze kama Sauli. Roho Mtakatifu atakuja juu yako na utageuzwa uwe mtu mwingine. Ndio sasa uendelee na kazi. Kwa moyo huo ulionao lazima niung'oe. Kwa hiyo nitauondoa nami nitawapa moyo wa nyama. Makusudi ya kufanya hivi, sababu inatolewa kwenye mstari wa 20 waziwazi. Sababu yenyewe ni kwamba ili waende katika amri zangu. Ina maana bila moyo wa nyama haiwezekani kwenda, ni kazi bure. Ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao. Ningependa hao watu wawe wangu na mimi niwe Mungu wao. Kwa zaidi ya moyo walionayo, hata wakifanyaje, hiyo halitawahi fanya kazi. Kwa hiyo lazima nibadilishe, niwape moyo ninaotaka mimi ili tuweze kuelewana.